Nimeamua ninarudi kwa Bwana, japo shetani aniandama. Nimekita mizizi pale, ya kale hayana nafasi kwangu, nimezaliwa ni kiumbe kipya. Nimeamua ninarudi kwa Bwana, japo shetani aniandama. Nimekita mizizi pale, ya kale hayana nafasi kwangu, nimezaliwa ni kiumbe kipya. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa ila zake Mungu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa ila zake Mungu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Sasa natazamia mji mzuri, Yerusalemu, mji wa Mungu unaong'aa kama dhahabu, makao aliyoahidi Yesu, ninatamani kuingia pale. Sasa natazamia mji mzuri, Yerusalemu, mji wa Mungu unaong'aa kama dhahabu, makao aliyoahidi Yesu, ninatamani kuingia pale. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa ila zake Mungu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa ila zake Mungu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa ila zake Mungu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa ila zake Mungu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri.
Mtazamaji, natumai kwamba umebarikiwa na wiki yako nzima imekuwa yenye mibaraka ya kipekee. Leo hii tunakutana hapa kwa njia ya kipekee kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo, na ninakuletea warithi wa ufalme. Unajua, unapozungumzia ufalme kuna falme nyingi. Hawa wanasema wao ni warithi wa ufalme ule unaoletwa naye Yesu Kristo, ufalme wake Mwenyezi Mungu. Haya, wacha ni wape nafasi waweze kukupa nyimbo zao za utangulizi, lakini kabla hawajaenda mbali, ningependa tu kukufahamisha kwamba siku hii ya leo tunazungumzia, mada yetu ni ipi? Mada yetu ni Mungu mwenye busara. Mwenyezi Mungu ambaye tunamsifu siku hii ya leo ni Mungu mwenye busara, na anataka sisi sote tuweze kuwa na busara katika mambo yetu ya kila siku. Unapoendelea na shughuli zako za kikazi pale afisini, Uweze kuonekana kuwa mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima. Unapozungumza basi ile hekima inaonekana wazi, ili kuweze kuwa na tofauti kati yako wewe na yeyote yule asiyeamini pale nje. Sasa ni kwa njia ipi? Unajua katika Biblia Takatifu utakumbuka yule mfalme Suleimani katika mazungumzo yake naye Mwenyezi Mungu anamwambia basi ni yapi nitakayokubariki kwayo? Yeye anaomba hekima. Ndio swala ambalo tutakuwa tunalichanganua hapa na wanakwaya ambao wametujia tokea maeneo ya Oyugis. Naomba usiende mbali kwa sasa, wanakubariki na nyimbo zilizosalia. Wamekupa tu wimbo mmoja kwa utangulizi. Nitarudi baadaye tuweze kusemezana na wao kuhusu swala hili tunapokupeleka katika pumziko fupi. Kwa sasa barikiwa na nyimbo zao, nyimbo zilizosalia.
Hawana nafasi kwenye makao ya mbinguni, wanaogopa kusonga mbele. Ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Tazama makao ya mbinguni tayari kwangu. Hawana nafasi kwenye makao ya mbinguni, wanaogopa kusonga mbele. Ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Tazama makao ya mbinguni tayari kwangu. Tazama uone, tazama mamlaka tumepewa. Nguvu za giza zote za ibilisi zimekanyagwa, hana mamlaka tena. Wana wa nuru wako huru tena tena, kwa jina lake Yesu. Tazama uone, tazama mamlaka tumepewa. Nguvu za giza zote za ibilisi zimekanyagwa, hana mamlaka tena. Wana wa nuru wako huru tena tena, kwa jina lake Yesu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wanaozishika amri, imani ya Yesu wanaishuhudia. Tazama makao ya mbinguni tayari kwao. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wanaozishika amri, imani ya Yesu wanaishuhudia. Tazama makao ya mbinguni tayari kwao. Tazama uone, tazama mamlaka tumepewa. Nguvu za giza zote za ibilisi zimekanyagwa, hana mamlaka tena. Wana wa nuru wako huru tena tena, kwa jina lake Yesu. Tazama uone, tazama mamlaka tumepewa. Nguvu za giza zote za ibilisi zimekanyagwa, hana mamlaka tena. Wana wa nuru wako huru tena tena, kwa jina lake Yesu. Tazama uone, tazama mamlaka tumepewa. Nguvu za giza zote za ibilisi zimekanyagwa, hana mamlaka tena. Wana wa nuru wako huru tena tena, kwa jina lake Yesu. Tazama uone, tazama mamlaka tumepewa. Nguvu za giza zote za ibilisi zimekanyagwa, hana mamlaka tena. Wana wa nuru wako huru tena tena, kwa jina lake Yesu. Aruoth Nyasaye herani to osiko tundo nyaka ei polo malo. Bende tamo lep wacho bende onge miporo godo e piny gi polo.
Jogo miseyiero e kitenge duto, we mondo awerni. Ruoth Nyasaye herani to osiko, tundo nyaka ei polo malo. Bende tamo lep wacho bende onge miporo godo e piny gi polo. Emomiyo koro we mondo wadendi nyingi, wating'i malo. Wadendo nyingi wan jogo miseyiero e kitenge duto, we mondo awerni. Wan jogo ma Ruoth oseyiero, wadendi ndalo duto. Kuom gigo misekotimo e ngimawa, donge koro neno. Wanapaki Ruodhwa ndalo duto te, ji mondo ong'e berni. Wan jogo ma Ruoth oseyiero, wadendi ndalo duto. Kuom gigo misekotimo e ngimawa, donge koro neno. Wanapaki Ruodhwa ndalo duto te, ji mondo ong'e berni. Kaweche tek to in emichungi, ilwanda wasibuor nyaka Yuda. Ka apaka ger, chunywa mor adiera ni in emitelo. Emomiyo chunywa mor ka wawero nyingi, wating'i malo. Wadendo nyingi wan jogo miseyiero e kitenge duto, we mondo walami. Kaweche tek to in emichungi, ilwanda wasibuor nyaka Yuda. Ka apaka ger, chunywa mor adiera ni in emitelo. Emomiyo chunywa mor ka wawero nyingi, wating'i malo. Wadendo nyingi wan jogo miseyiero e kitenge duto, we mondo walami. Wan jogo ma Ruoth oseyiero, wadendi ndalo duto. Kuom gigo misekotimo e ngimawa, donge koro neno. Wanapaki Ruodhwa ndalo duto te, ji mondo ong'e berni. Wan jogo ma Ruoth oseyiero, wadendi ndalo duto. Kuom gigo misekotimo e ngimawa, donge koro neno. Wanapaki Ruodhwa ndalo duto te, ji mondo ong'e berni. Wan jogo ma Ruoth oseyiero, wadendi ndalo duto. Kuom gigo misekotimo e ngimawa, donge koro neno. Wanapaki Ruodhwa ndalo duto te, ji mondo ong'e berni. Tunamsifu jemedari Yesu, ndiye Bwana tena Mungu wetu, kwa nyimbo tamu vinywani mwetu, maana dunia kote kuna mwingine astahili kuabudiwa, nasi tunapendezwa tukimsifu, twajivunia kuwa wanawake. Tunamsifu jemedari Yesu, ndiye Bwana tena Mungu wetu, kwa nyimbo tamu vinywani mwetu, maana dunia kote kuna mwingine astahili kuabudiwa, nasi tunapendezwa tukimsifu, twajivunia kuwa wanawake. Njooni nyote tumuabudu, tumuimbie nyimbo za furaha. Wanadamu sio watu wa kutegemewa, wanabadilika. Huyu Mungu tunayemuabudu habadiliki. Njooni nyote tumuabudu, tumuimbie nyimbo za furaha. Wanadamu Twende upesi tutangaze neno, afahamike duniani kote. Tuimalize kazi, twende nyumbani, tufurahie naye milele. Ni wakati wa kumtukuza, kwa vyovyote tumsifu Bwana. Mamlaka ametukirimia, hivyo twende upesi tutangaze neno, afahamike duniani kote. Tuimalize kazi, twende nyumbani, tufurahie naye milele. Njoni nyote tumuabudu, tumuimbie nyimbo za furaha. Wanadamu sio watu wa kutegemewa, wanabadilika. Huyu Mungu tunayemuabudu habadiliki. Njoni nyote tumuabudu, tumuimbie nyimbo za furaha. Wanadamu sio watu wa kutegemewa, wanabadilika. Huyu Mungu tunayemuabudu habadiliki. Njoni nyote tumuabudu, tumuimbie nyimbo za furaha. Wanadamu sio watu wa kutegemewa, wanabadilika. Huyu Mungu tunayemuabudu habadiliki. Njoni nyote tumuabudu, tumuimbie nyimbo za furaha. Wanadamu sio watu wa kutegemewa, wanabadilika. Huyu Mungu tunayemuabudu habadiliki. Siku inakuja, tumeisubiri sana, tutakaposema ulimwengu kwa heri, tunakwenda kwetu juu. Kifo hapana pale, ni furaha milele. Kifo hapana pale, ni furaha milele. Siku inakuja, tunaisubiri sana, tutakaposema ulimwengu kwa heri, tunakwenda kwetu juu. Kifo hapana pale, ni furaha milele. Kifo hapana pale, ni furaha milele. Ng'ambo ya bahari ya Shamu, tutaishi pamoja na Bwana. Huzuni haitakuwepo, ni furaha ya milele. Ng'ambo ya bahari ya Shamu, tutaishi pamoja na Bwana. Huzuni haitakuwepo, ni furaha ya milele. Shida za dunia na majonzi yatakoma. Tumesongwa songwa huku na kule, nyuma mateso giza. Tumekosa tumaini, twahitaji pumziko. Tumekosa tumaini, twahitaji pumziko. Shida za dunia na majonzi yatakoma. Tumesongwa songwa huku na kule, nyuma mateso giza. Tumekosa tumaini, twahitaji pumziko. Tumekosa tumaini, twahitaji pumziko. Ng'ambo ya bahari ya Shamu, Pamoja na Bwana, huzuni haitakuwepo, ni furaha ya milele. Ng'ambo ya bahari ya Shamu, tutaishi pamoja na Bwana, huzuni haitakuwepo, ni furaha ya milele. Ng'ambo ya bahari ya Shamu, tutaishi pamoja na Bwana, huzuni haitakuwepo, ni furaha ya milele. Ng'ambo ya bahari ya Shamu, tutaishi pamoja na Bwana, huzuni haitakuwepo, ni furaha ya milele.
Na kukaribisha katika sehemu hii ya mahojiano mafupi tu, kisha nikupeleke katika pumziko. Na nilikuwa nimekuambia ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, nilikuwa nimesema hapo awali, leo katika studio tuna warithi wa ufalme wa kibingu. Manake falme ni nyingi, kwa hivyo lazima uweke wazi wewe ni mrithi wa ufalme upi. Hao wanasema wao ni warithi wa ufalme wa kimbingu, na leo hii tunazungumzia Mungu mwenye busara. Yeye ni mwenye busara, ndiposa anatupa sisi hekima na maarifa ya kufanya mambo. Sijui wao wanayapi kusema kumhusu Mwenyezi Mungu huyu ambaye tumesema ana wingi wa busara na hekima.
Asante sana, nashukuru. Kwa hakika Mungu ndiye chanzo cha hekima na busara. Hekima na busara itokayo kwa Mungu inahusiana na kufanya maamuzi, maamuzi mema ambayo yanaweza kusaidia maisha ya yule ambaye ameyafanya. Ndiyo.
Wache nikupeleke, manake nimependa sana wimbo ambao mmekwisha kuimba sasa, ambao umetumalizia kidogo.
Ndiyo.
Unasema kwamba siku inakuja ambayo sote tutaurithi ufalme wake Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na wazi mkaweka wazi tena bayana kwamba tunaporithi ufalme ule wa kimbingu kule juu mbinguni hakuna kifo.
Ndiyo.
Sasa mara kwa mara katika maisha yetu ya kila siku tunapata kwamba tunapokumbana na mauti, sasa inakuwa changamoto kwa watu wengi.
Ndiyo.
Hasa ndio maamuzi yanafanywa pale. Maanake wengi wanakata tamaa, wanasema kwanza pengine huyu Mungu hayupo. Alafu katika mazungumzo ya watu wengi unapata ukosefu wa busara na hekima.
Ndiyo.
Sijui ungependa kusema yapi kuhusu haswa mandhari yale wakati ambapo umempoteza mpendwa wako na unapaswa kuwa mtu mwenye hekima na busara.
Kifo kwa kweli huleta uchungu na maumivu mengi sana kwa wale ambao wamefiwa. Kumpoteza umpendaye huleta huzuni sana. Lakini anavyosema Paulo, hata tunapoomboleza wale wafu tuwe tukionyesha matumaini. Kwa hivyo wimbo wenyewe unatupa matumaini kwamba ndio kuna changamoto nyingi duniani, kuna kifo kitakuja. Kwa hivyo tumeambiwa kabla kifo kije. Sasa kifo kinapofika kisitutenganishe, tuwe na hekima ya kuamua, kuchagua. Mungu ndiye alitupa yule ambaye ameaga, na kwa uwezo wake akamchukua kwa wakati huo. Tumshukuru kwa yote.
Yeye ana hekima, anajua ni kwa nini aliruhusu.
Ndiyo, hekima yake ndiyo imemwondoa. Ndiyo.
Sio akamchukua, anajua ni kwa nini aliruhusu iweze kutendeka.
Aliruhusu kifo chake. Ndiyo.
Kwa hivyo kwa ufupi tu nataka umzungumzie yule mtazamaji pengine anatutazama hivi sasa, ni kwa nini tunapaswa kuwa tofauti? Manake hata Suleimani kati ya wafalme wote anapoulizwa unataka nini, anasema nipe hekima na maarifa.
Ndiyo.
Ni kwa nini tuwe tofauti na wale wa mataifa, tuwe watu wenye hekima katika mazungumzo na vitendo vyetu?
Asante, nashukuru. Asante sana kwa hilo swali. Ndugu mtazamaji, kwa hakika Mungu ndiye hekima. Mambo ambayo tunayapitia katika dunia hii yanaweza kuwa mazito, lakini katika yote tumchague Mungu, hekima yake itatuongoza katika jambo lolote lile ambalo tutalitenda, na naye Mungu ametuahidi kwamba hatatuacha. Tukimchagua Mungu tutakuwa na yote yale mengine, jinsi tu Selemani ilivyomfanyikia. Tunashukuru.
Asante mtazamaji, wanasema hekima na maarifa yote inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Wewe ukiitaka, haijalishi ulipo, huenda wewe ni mwanafunzi, badala ya kuvizia vizia na kubeba Mwakenya wanasema muombe Mwenyezi Mungu, hekima na maarifa yake yote inatoka kwake. Kuna nyakati zingine unakumbwa na maamuzi na changamoto nzito, unapaswa kufanya maamuzi. Ni kwa njia gani wewe utafanya maamuzi kiasi ya kwamba wale ambao wanakutizama wanasema ama kweli kuna tofauti. Kuna tofauti kati yako wewe na mwingine wa pili. Unaweza ukafanya hivyo tu ikiwa alivyotuelezea kwamba utamuomba Mwenyezi Mungu aweze kukupa hekima na maarifa, kwa sababu tumesema yeye ni Mungu mwenye busara ya kutosha. Tupumzike, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Tunakukaribisha katika sehemu ya pili tuweze kukamilisha kipindi hiki. Tulikuwa tumekianza karibu dakika 30 zilizopita, na sasa tunaingia katika sehemu ya pili. Warithi wa ufalme wa kimbingu wako hapa pamoja nasi, wametupambia tu makala yetu katika sehemu ya kwanza, na vile vile tumekuwa tukizungumzia busara yake Mwenyezi Mungu, tukikuhimiza wewe kuweza kuomba hekima na maarifa kutoka kwake, ndiposa uweze kuwa mtu mwenye busara katika jamii. Bila kupoteza wakati, nawapa nafasi hii waweze kutubariki na nyimbo zilizosalia. Baadaye kidogo nitakuja tuweze kutamatisha kipindi hiki kwa himizo fupi tu kuhusu busara hii ya Mwenyezi Mungu na ni kwa njia gani itakufaidi wewe kwa njia ya kipekee. Barikiwa, tukutane baadaye.
Mjaribu Bwana kwa matoleo yenu, naye atafungua madirisha ya mbinguni. Nani kati yenu amefilisika kwa kumtolea Bwana? Mjaribu wakati huu ubarikiwe. Mjaribu Bwana kwa matoleo yenu, naye atafungua madirisha ya mbinguni. Nani kati yenu amefilisika kwa kumtolea Bwana? Mjaribu wakati huu ubarikiwe. Leteni zaka na sadaka, Bwana awafungulie njia. Nani atakosa hitaji lake kwa kumtolea Bwana? Fungua, fungua moyo, e mwenzangu, ubarikiwe. Leteni zaka na sadaka, Bwana awafungulie njia. Nani atakosa hitaji lake kwa kumtolea Bwana? Fungua, fungua moyo, e mwenzangu, ubarikiwe. Mshukuru Bwana kwa moyo wako wote, unaporejesha zaka na sadaka ghalani mwake. Usadiki ahadi zake tatimiza.
Itajazwa na mibaraka. Mshukuru Bwana kwa moyo wako wote, unaporejesha zaka na sadaka ghalani mwake. Usadiki ahadi zake tatimiza, nyumba yako itajazwa na mibaraka. Leteni zaka na sadaka, Bwana awafungulie njia. Nani atakosa hitaji lake kwa kumtolea Bwana? Fungua, fungua moyo, e mwenzangu, ubarikiwe. Leteni zaka na sadaka, Bwana awafungulie njia. Nani atakosa hitaji lake kwa kumtolea Bwana? Fungua, fungua moyo, e mwenzangu, ubarikiwe. Leteni zaka na sadaka, Bwana awafungulie njia. Nani atakosa hitaji lake kwa kumtolea Bwana? Fungua, fungua moyo, e mwenzangu, ubarikiwe. Leteni zaka na sadaka, Bwana awafungulie njia. Nani atakosa hitaji lake kwa kumtolea Bwana? Fungua, fungua moyo, e mwenzangu, ubarikiwe. Astahili sifa zote, astahili kuabudiwa, astahili sifa zote, astahili kuabudiwa. Bwana ametutendea maajabu, kachukua udhaifu wetu, hata kaangikwa msalabani, ili sote tuwe huru. Bwana ametutendea maajabu, kachukua udhaifu wetu, hata kaangikwa msalabani, ili sote tuwe huru. Astahili sifa zote, astahili kuabudiwa, astahili sifa zote, astahili kuabudiwa. Ni kwa huruma na upendo mwingi, hata sasa bado tunaishi, hatuwema kuliko walolala, bali ni kwa neema yake. Ni kwa huruma na upendo mwingi, hata sasa bado tunaishi, hatuwema kuliko walolala, bali ni kwa neema yake. Astahili sifa zote, astahili kuabudiwa, astahili sifa zote, astahili kuabudiwa, astahili Kote duniani Bwana, nikitafuta raha za dunia. Kumbe dunia na mambo yake yote ni ubatili, yote yanapita. Nilitanga kote duniani Bwana, nikitafuta raha za dunia. Kumbe dunia na mambo yake yote ni ubatili, yote yanapita. Ee Yesu, ukizuru watu wako, usinipite hapa nilipo. Ukirudi kuchukua wana wako, usiniache mimi ni wako. Ee Yesu, ukizuru watu wako, usinipite hapa nilipo. Ukirudi kuchukua wana wako, usiniache mimi ni wako. Dunia ulitesa mwili wangu, maradhi nayo yalinilemea. Marafiki niliowategemea walinitoroka, nikabaki mpweke. Dunia ulitesa mwili wangu, maradhi nayo yalinilemea. Marafiki niliowategemea walinitoroka, nikabaki mpweke. Ee Yesu, ukizuru watu wako, usinipite hapa nilipo. Ukirudi kuchukua wana wako, usiniache mimi ni wako. Ee Yesu, ukizuru watu wako, usinipite hapa nilipo. Ukirudi kuchukua wana wako, usiniache mimi ni wako. Natamani niishi nawe milele, maisha yangu si kama ya kale. Ni uimbe wimbo ule wa washindi, nikila vinono vile vya mbingu. Natamani niishi nawe milele, maisha yangu si kama ya kale. Ni uimbe wimbo ule wa washindi, nikila vinono vile vya mbingu. Ee Yesu, ukizuru watu wako, usinipite hapa nilipo. Ukirudi kuchukua wana wako, usiniache mimi ni wako. Ee Yesu, ukizuru watu wako, usinipite hapa nilipo. Ukirudi kuchukua wana wako, usiniache mimi ni wako. Ee Yesu, ukizuru watu wako, usinipite hapa nilipo. Ukirudi kuchukua wana wako, usiniache mimi ni wako. Tunaomba huruma kutoka kwako, tunaomba neema, tushushie leo, o Bwana. Twaja mbele zako, o Bwana, utupe nguvu. Ewe Mungu, wewe ni Mungu wa mbingu, fadhili zako zadumu milele. Jehova Jireh, mpaji wa vitu vyote, jina lako lihimidiwe, jina lako lihimidiwe. Ewe Mungu, wewe ni Mungu wa mbingu, fadhili zako zadumu milele. Jehova Jireh, mpaji wa vitu vyote, jina lako lihimidiwe, jina lako Kanisa la Bwana sio mahali pa kujionyesha kimasomo, sio mahali pa kukutana kama jamii ya fulani. Usionyeshe mali yako pale, bali tuende tuabudu. Usionyeshe mali yako pale, bali tuende tuabudu.
Wengine leo wanajitetea, walitoa ardhi ya kujenga.
Ni lazima wasikike, la sivyo mtahamishwa. Ni lazima wasikike, la sivyo mtahamishwa.
Wengine leo wanajitetea, walitoa ardhi ya kujenga.
Ni lazima wasikike, la sivyo mtahamishwa. Ni lazima wasikike, la sivyo mtahamishwa.
Wengine leo wanasema sema wana digrii kuliko wengine.
Wanajitetea, wana mali kushinda wengine. Ni lazima wasikike, hata kama wamepotoka. Ni lazima wasikike, hata kama wamepotoka.
Wengine leo wanasema sema wana digrii kuliko wengine.
Wengine nao wanajitetea, wana mali kushinda wengine. Ni lazima wasikike, hata kama wamepotoka. Ni lazima wasikike, hata kama wamepotoka.
Lakini leo tufundishane kidogo, nani anafaa afanye kazi?
Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu. Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu.
Lakini leo tufundishane kidogo, nani anafaa afanye kazi?
Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu. Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu.
Lakini leo tufundishane kidogo, nani anafaa afanye kazi?
Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu.
Ni yule, ni yule, ni
Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu.
ni yule, ni yule, ni
Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu.
ni yule, ni yule,
Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu.
ni yule, ni yule, ni
Ni yule amechaguliwa na Roho wa Mwenyezi Mungu.
Muda wetu umeturuhusu kufanya haya tu kwa leo, lakini naamini sio mwisho, manake tena wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo bado waimbaji, tutakuwa na waimbaji wengine. Hawa wametupambia makala yetu siku hii ya leo. Wacha tuwaruhusu nafasi hii waweze kufunganya virago na kuweza kurudi makwao. Lakini kabla hawajaondoka, kwa ufupi tu kidogo, tulikuwa tumesema kwamba tunazungumzia Mungu mwenye busara. Yeye ana busara na ndiye mpaji wa vyote. Ukitaka hekima na maarifa, basi nenda kwake. Kuna wengi wanatamani sana, hawajui kwa njia gani. Pengine nipate tu maneno wawili tu kuweza kuzungumzia, kutupa neno lenu la mwisho, haswa ukizungumzia swala la busara, hekima, maarifa, busara hii ya Mwenyezi Mungu. Neno lako la mwisho kwanza, sijui ni yapi?
Hekima, busara, maneno mazito kutoka kwa Mungu ambaye ndiye mwenye hekima. Hivyo changamoto ambayo tunapitia katika dunia hii, ili tuweze kuepuka, ni lazima tufanye maamuzi Yenye hekima na busara. Mungu ameahidi, yeye ambaye ndiye hekima na hiyo busara tunayoitafuta atakuwa nasi, atakupa nguvu na uwezo wa kuenenda katika njia zake. Asanteni.
Asante. Haya, mwanadada yuko hapa karibu nami.
Asante. Asante. Tumekuwa tukiongelea busara. Tunaunganisha na amani pamoja na uwezo. Uwezo wote unatoka kwa Mungu. Tukimwamini na tuwe na hekima ile ambayo ye mwenyewe ndio atatupa, tutapata kushinda majaribu yote yanayotukujia katika maisha yetu ya dunia hii ya leo, na tutapata ile ushindi ambayo ametutayarisha katika ufalme wa mbinguni. Asante.
Mara mingi najua umeomba na maombi yako hayajajibiwa. Je, maombi yako wakati ambapo haijajibiwa kulingana na matarajio yako, bado una ile imani kwamba Mungu mwenye busara yeye ameona kwamba hili ndio linanifaa na amejibu maombi yangu vyema?
Ndiyo, tunaambiwa katika kitabu cha Mungu hilo Biblia kuwa tuna vile Mungu hujibu maombi. Kuna kujibu saa hiyo, kuna ile kungoja na kuna kusubiri baadaye. Sasa katika maisha yetu ya kila siku hatuwezi omba na tutake tupate jibu mara hiyo hiyo kutoka kwa Mungu. Inabidi saa zingine tuwe na subira ili tupate jibu kutoka kwa Mungu. Yeah.
Kweli kabisa. Mtazamaji, kwako tunapomaliza ni kwamba amesema vyema, katika kila jambo Mwenyezi Mungu ndiye mwenye busara. Wewe unaweza kuwa unatarajia jambo fulani, pengine uliomba ukatarajia atakujibu kwa njia upendayo, lakini anakujibu tofauti. Yeye ana busara, anajua ni kwa nini amekupa ambalo haukuwa unatarajia. Na vile tulisema katika sehemu ya kwanza kwamba haijalishi unalopitia, huenda Mungu ameweza kukubali mpendo wako akapumzika. Ana busara, anajua ni kwa nini amekubali hayo. Wewe umetafuta kazi kwa muda mrefu haujapata, unazunguka kila wakati afisi moja kwenda afisi nyingine. Mwenyezi Mungu ana busara yake, anajua ni lini kwa wakati gani utapata kazi hiyo, na chochote kile ambacho wewe unapitia. Anasema yeye ana busara, anajua ni kwa nini amefungua lango hilo, na anajua kwamba wewe unaweza. Wacha nimalizie hapa kwa leo basi. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema. Kapu letu halijakauka, bado kuna vipindi vingine vingi vitakavyokubariki. Sisi tunaondoka, lakini wewe usiondoke katika stesheni hii ya Hope Channel Kenya. Kuwa na wakati mwema.
Bwana washa moto wa imani.